Kuhimizana, tuache kubezana na kuvunjana moyo katika masuala ya kutafuta elimu. Na yule ambaye yeye amejitoa basi asirudi nyuma kwa ajili ya kumwogopea mtu. Lazima tutambue kwamba kila mmoja ana jukumu lake katika kutafuta elimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhakikishia kwamba yule ambaye atakuwa na elimu atakuwa na umuhimu gani mbele za Mwenyezi Mungu. Akasema Mwenyezi Mungu atawainua daraja siku ya Kiyama watu wa aina tatu. Kundi la kwanza manabii. Kundi la pili maulama, wanazuoni wenye elimu. Kundi la tatu mashahidi. Kwa hiyo utakapojitoa nyumbani kwako kwa ajili ya kutafuta elimu, basi ujue wewe ni mbora mbele za Mwenyezi Mungu na utapata huruma ya Allah siku ya Kiyama kwa kule kuutenga muda wako kwa ajili ya kutafuta elimu. Basi utanufaika katika maisha ya akhera. Na yule ambaye yeye atakuwa amekaa nyumbani akiutumia muda wake kwa ajili ya kujirusha na dunia, kufanya haya na haya kwa ajili ya kuipamba dunia, basi yeye atakuwa ameikosa rehema ya Allah siku ya Kiyama, na itafika siku hiyo ya Kiyama yeye akawa mwenye kuhangaika, huruma ya Allah iko mbali na yeye kwa kule kujisahau kwake na kubeza masuala mazima ya elimu. Shime alaikum akina mama, umoja unatakiwa, mshikamano, tuwe tunashirikiana katika kuhimizana katika kutafuta elimu, na tusikae kwa ajili ya kutiana ujinga na kuambizana kwamba kusoma hakuna umuhimu, kwamba sisi nyumuri zetu zimeshakwenda, hatuwezi kutafuta elimu. Hapana, hautazamwi umri wa mtu wala jinsia, kusoma ni umuhimu kwa kila mmoja. Hivyo tushikamane, tuende madarasani.